Idara ya Michezo na Utamaduni kupitia kamati uliyoiunda wewe ya kusimamia na kuendeleza michezo katika skuli zetu iliandaa programu maalumu iliyoipa jina la Sport 55, na hii ilitokana na maelekezo na maelezo ambayo mliyatoa kwa idara na kwa idara nyingine kuona namna mbalimbali tunavyoweza kuimarisha sekta tunazozisimamia. Baada ya hapo, katika mpango huo wa Sport 55 ukalenga kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuzipatia skuli maalum tulizoziandaa, skuli 5 katika kila wilaya, vifaa vya michezo. Vifaa hivi vitumike vizuri na vitumike kama sehemu muhimu ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata fursa ya kushiriki michezo na kuibua vipaji vyao katika utaratibu ambao utaandaliwa. Lakini pili, mpango wa Sport 55 ulilenga katika kuwapatia walimu wetu wa michezo mafunzo ili upatikanaji wa vifaa uende sambamba na mafunzo kwa walimu. Na sehemu ya tatu ni uimarishaji wa viwanja vya michezo ambapo vifaa hivi ndipo vitavyokwenda kutumika.
Sisi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali katika kuimarisha michezo maskulini tuliunda kamati ambayo inasimamia masuala ya michezo na maskuli, na kamati hii kama ambavyo niliwahi kuzindua mimi mwenyewe hapa hapa Wizara ya Elimu, na yani mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa, mshauri wa Rais masuala ya uhusiano wa kimataifa. Yeye ndiye mwenyekiti wa kamati hii na katibu wake kama mkurugenzi wa michezo na wajumbe wengine mbalimbali. Kwa lengo la kamati hii ilishajiisha na ilifanya kazi kwa niaba ya wizara katika kuona kwamba tunapata vifaa vya michezo na maskuli. Kwa kilichofanyika ni kwamba kamati ilitoa jina la Sports 55. Na Sports 55 lengo lake ni katika ile kuimarisha michezo ndani ya maskuli. Na Sports 55 maana yake ni skuli 55. Kwa maana kila wilaya itatoa skuli 5 ambazo zitatumika katika masuala haya ya michezo. Haina maana kwamba labda skuli nyingine hazitahusika, lakini maana tukisema kila wilaya ina maana zile skuli wanafunzi kutoka skuli mbalimbali wataunda hizi timu ambazo zitafanya kazi zitacheza ndani ya mikoa, ndani ya wilaya, na tutakuwa tunashindanisha. Na lengo ni katika kuimarisha masuala mazima ya michezo ndani ya maskuli. Kwa sababu kama ni mashuhuda hapa katikati kidogo michezo yetu kama vuguvugu la michezo lilishuka, na ndio maana tokea mwaka jana na mwaka huu hata zile sherehe za bila malipo zilikuwa na vuguvugu kubwa la michezo katika kuona kwamba vijana wengi wanashirikishwa. Na ndio maana tumeanza leo taratibu wa kuanza kwenda Unguja na Pemba ili kuona kwamba vijana wengi wanaweza kushiriki. Mwaka jana 2016 tulifanya sherehe Unguja na mwaka huu tulienda Pemba, na kama mlishuhudia wananchi wengi walihudhuria pale, na vile vile tulichukua kundi kubwa la wanafunzi kutoka Unguja kwenda Pemba. Lengo ni kujenga mashirikiano pamoja baina ya wanafunzi, lakini lengo ni kuimarisha vipaji vya michezo.
Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa tukiwa wazima afya. Kiukweli uje wangu hapa ni kujia kwa mambo ya michezo kama nilivyoahidi mwezi wa 5 kwamba nitasaidia mambo ya vifaa vya michezo, na alhamdulillah vimekuja. Ilikuwa mipira 500, bahati imekuja 630 na seti 30, pisi 420 na viatu pia 50. Viatu bado havijafika, lakini inshallah vikifika wakati wote nitavifikisha panapohusika. Na kwa ajili ya kujenga manake afya zetu, kwa ajili ya mazoezi, mpira, mazoezi ya mbio, mazoezi ya viungo, yote ni jumla ya mazoezi na kusaidia jamii. Badala ya vijana kuacha kukaa vijiweni, wakae wacheze mpira na mambo mengine ya mazoezi. Wafanyabiashara wenzangu, tuache pesa kuziweka benki tu na kufanya mambo mengine, tusaidie kwa jamii, kwa sababu wengine hawana uwezo, sisi wenye uwezo tusaidie jamii kwa kutunza afya zetu pia.
Kwa vifaa ambavyo tumepokea leo kutoka kwa ndugu Bopar, ilikuwa ni miongoni mwa ahadi ambazo ziliahidiwa ile siku ya harambee ya Sports 55, ambapo waliahidi wafanya biashara mbalimbali na watu mbalimbali kwamba watatoa. Kwa hiyo na yeye leo ametimiza ahadi ya kutoa vile vifaa ambavyo aliahidi. Kwa hiyo tunamshukuru yeye, lakini hata na wale wengine ambao wameleta, wako baadhi washaleta, wengine nao bado wanaendelea kuleta. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wametoa, lakini tunaomba na wengine vile vile na wao walete zaidi ili vijana wetu waweze kucheza vizuri na shamra shamra izidi ndani ya maskuli yetu. Baadhi ya wazazi wanazuia watoto kwa kudhani kwamba michezo ni uhuni, michezo inapoteza maadili, lakini si kitu cha kweli. Kwa sababu michezo, hata Mheshimiwa Rais wetu alikuwa mwana michezo na yeye sasa hivi ni rais wa nchi, lakini kama angelikuwa labda michezo inapoteza maadili, ilikuwa tungeweza kupata rais, si rais. Kwa niombe sana hapa wazazi kwamba michezo inajenga watu, michezo inapanua akili za watu, lakini michezo inamfanya mwanafunzi azidi kusoma zaidi, kwa sababu michezo ni afya, kwa sababu ni mazoezi. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi basi Wawashajiishe vijana wao waweze kushiriki katika michezo na wasiwazuie. Na kwa hili tutakuwa wakali sana, na tunaomba sana wazazi hili tushirikiane ili kuona kwamba nalo linakaa sawa.